Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Wale waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao wengine bado wanaishi kimwili, wengine wanaishi kiroho, yani mizimu, wanatoaga maelekezo. Haya, nendeni kwenye mti fulani, chukueni ule mti, wavisheni bangili ya miti ile. Wakati huo huo, nendeni mto fulani, kachukueni maji ya ule mto, anzeni kuwanawisha kwa manuizi haya. Watoto walikuwa wanapona. Hao ndio tunao mpaka leo wana miaka 100. Hao ndio tulionao mpaka leo wana miaka 95. Hao ndio tulionao mpaka leo wana miaka 150 na wanaishi. Hana presha, hana sukari, hana vidonda vya tumbo, ila ana yale magonjwa tu ya uzee. Baada ya kuwa katika karne za sisi kuanza kuingia na upotofu kuzidi, ndipo unakuta kwamba tayari vyakula alivyopata visivyo halisi vimeuchosha mwili wake, vimezichosha figo zake, sasa mwili udhaifu. Ila mkifuatilia hata kwenye vitabu machache waliandika, hata waliopita shule ya msingi wanajua kwamba babu zetu waliteswa sana na wakoloni, na baada ya kuwatesa wakawafunga minyororo shingoni, viboko matakoni, huku wamebebeshwa mizigo ya pembe za ndovu, wakitoka Kigoma kuelekea Bagamoyo kupitia Tabora kwa mguu. Hivi ndugu zangu, nishawahi kujiuliza hata wewe basi tembea hata siku moja tutoke hapa mpaka Morogoro. Wenzako walitoka Kigoma, tena sio Kigoma. Kigoma ilikuwa ni kituo pale Ujiji, wanaita Livingstone Memorial, iko Ujiji. Walikuwa wakichukua watumwa kutoka sehemu mbalimbali za Kongo, sehemu mbalimbali za Rwanda na Burundi, wanakusanywa pale Ujiji. Wakisha kusanywa pale, wanasafirishwa kwa mguu. Tena sio kwa mguu ukiwa huru, acha kutembea ukiwa huru. Ndio maana nasema hebu waza tu utembee ukiwa huru kwenda Morogoro, uipate fresh. Sasa walikuwa wanatembea wamefungwa minyororo miguuni na shingoni, alafu wamefunga kama watu sita kwa pamoja. Halafu inabidi mtembee kwa kunyooka kwa sababu zimefungwa, mnatembea kwa kunyooka bila kupinda. Halafu wengine wanafia njiani, wanafungua ile kufuli, wanatupa, wanaendelea na maisha. Ukifa wao hawana hasara. Ile yenyewe ikichoka ndio inasema haya, tupumzike kidogo. Ile civilization ilikuja hivi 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 hivi. Wakati wa civilization ikija, nyingine ilitokea Nigeria ikashuka hivi mpaka hapo South Africa. Huko kote kulikuwa hakuna watu. Walikuja, walipofika Ethiopia, ndiko Wamasai walitokea huko. Nyie Masai mnajua mlitokea Ethiopia. Ndio maana mpo Kenya, mpo Tanzania, mlitoka Ethiopia mkashuka hivi. Hao watu Wajaruo pia nao huko huko. Tokea huko huko. Ndio maana nyie na Wajaruo nyie wote ni wafugaji. Ikaja civilization mpaka Uganda. Kumbukeni hivi, kila civilization ilivyokuwa inaenda ndivyo mfalme alivyokuwa anapatikana. Uchagani wana ujirani na Ethiopia pamoja na South Sudan pamoja na Uganda wana ujirani kidogo na Ethiopia kuliko sisi. Kwa hiyo wakati wale wafalme kina Haile Selassie kutoka Ethiopia, zile falme zilisambaa hivyo. Kwa hiyo Bukoba walianza kuwapata Abakama, Wakama, Mkama, Mwami. Walianza kuwapata mapema kabla huko Dar es Salaam hawajaanza kuwapata. Kwa hiyo wale Wami walikuwa wamesambaa hivyo, na ndio maana hata nchi za Burundi zilianza kupata Wami kabla ya Tanganyika. Na ndio maana Mwami Ntare ni historia ya Mwami kutoka Burundi, ambaye huyo Mwami kutoka Burundi ambaye ni Ntare wa kwanza, yani yule Ntare wa kwanza, Ntare Rushatsi Cambarantama, alitokea maeneo ya huku Uganda, Rwanda mpaka kaja Burundi, ndio uzao wake. Na umeenda hivyo toka fika huko Tanzania mpaka tukaupata Kigoma, Mwami Ntare, yani mfalme Ntare ambaye ni Chifu Ntare kwa lugha ya Kikoloni. Chifu nani? Chifu Ntare. Kwa hiyo wale watu walipofikiwa maeneo hayo walikuwa wakipewa sana elimu. Na wengi ambao walikuja kuzaliwa sasa hivi vizao vya humu katikati. Kumbukeni sasa falme zingine zilitokea huku ma Nigeria ndio zikashukia mpaka huku ma wapi ma South Africa, zikatandatanda huko ma Zambia. Ndio maana unakuta kwamba falme za Zambia na falme za huku Bukoba zina nguvu sana kuliko falme za huku katikati. Zina nguvu sana. Kwa hiyo wakati yale maradhi yakiingia, watu walikufa sana. Wao walikuwa washapata majumba mazuri. Ndio maana unaweza kukuta Bukoba unaenda unaambiwa familia nzima walikufa.
Waliuliwa na nini? Na ukimwi. Jiulize swali, je, walikuwa wanatembea wote, wazazi, watoto, nini kwa pamoja? Jibu linakuja vipi? Ule ukimwi haukuwa kama huu tulionao leo. Haya, baada ya kutengeneza ule ukimwi uliokuwa unaambukizwa kwa hewa, hata kwa hewa, wakarudi kule Arkansas University Marekani, wakasema ndugu zangu, this is too much, tunafanyaje? Wakasema sio issue. Akapatikana daktari mmoja, nimemsahau jina lake, akaambia sikilizeni, tutachanganya tena sample alafu tutaleta upya. Wakachanganya sample, wakapata kirusi namba 2. Ndio maana kuna HIV1, HIV2. Hicho kirusi kuna bado mtu anateseka sana, ambao ndio HIV1. Bado anateseka, lakini hafi haraka kama hivyo, na maambukizo wake sio kama ule. Wakasema basi haina shida, hicho achana nacho, tukiendelee tu na chenyewe. Ndipo ikaja HIV2. Hapa wote mnaoishi hapa mnaweza mkapima mkakuta mna HIV2. Mnaamini au mnakataa? Msinishangae. Mnaweza mkakuta mna HIV2. Nataka niwape sababu na ushahidi. Sio wa kijadi, ni wa kisayansi. Ndio maana nisema tunaingia kwenye magonjwa. Hizo wanazotuchoma kwa ajili ya malengo fulani hawatumchoma. Kwa hiyo inafika hatua ndipo unaanza kujikuta, aha, kumbe bwana hapa duniani bado tuna hatua za kufikiri. Tuweze kutambua kutofautisha, tuweze kujua kutofautisha na kutambua tofauti. Kuna magonjwa zamani hayakuwepo. Baada ya haya mambo ndipo magonjwa yanaanza kuonekana na yanaanza kujulikana. Okay, nazungumzia pressure. Sababu ya pressure ni nini? Sababu ya sukari ni nini? Na kwa nini watuambie sukari haiponi na wakati kwenye asili sukari inapona? Kwa nini watuambie ukimwi hauponi na wakati kwenye asili ukimwi unapona? Na kwa nini watumie matangazo makubwa sana waliposema kwamba watu maarufu watakao posti video zao zikiponda mwenendo wa chanjo ya corona? Walisema hivi, wengi wanaoponda wanajinasibu wakisema corona inatibiwa vizuri kwa dawa za kienyeji. Kuna aliyepata hiyo statement? Mlisikia? Unajua maana yake ni nini? Ndio maana dawa za kienyeji zimepondwa sehemu hizi. Zimepondwa kanisani, zimepondwa serikali, zimepondwa na dini, zimepondwa na serikali. Wakati mwingine baadhi ya dini zikikwambia matumizi ya dawa za asili ni dhambi. Wakati wakisema hivyo, serikali inakuja inasema matumizi ya dawa za asili ni sumu. Hii yote ni kuafifisha ule uwepo wetu na uhalisia wetu, kana kwamba wachukue zile dawa wazifanye wanachotaka ndio watuletee. Sababu kubwa ya maradhi hayo niliyoyataja, sukari, presha, vidonda vya tumbo, ni matumizi ya dawa za hospitali. Dawa za hospitali zinapokuwa zikiandaliwa, bahati nzuri mimi nimefika kiwanda cha EPFA kilichopo Sweden, maeneo ya Gotland, ni visiwani ndani, na nilienda kujitolea pale kama field. Nimefanya utafiti wa ajabu. Wakati naingia pale nikaulizwa maswali, umetoka chuo gani? Mimi ni mweusi peke yangu. Nikaambia hapana, mimi hii post nimepata China, ndio nimekuja huku, nimekuja kuomba field. Aha, si kwamba nimekuja kufanya kazi, no. Okay, basi karibu. Nilijipatia marafiki pale, tukawa tunaongea kimwenendo tu kuangalia uhalisia. Wao wamebobea kutengeneza dawa ya Viagra, dawa ya nguvu za kiume, rangi ya blue, Viagra. Wale wakaniambia hizi dawa huwa tunaenda kukusanya malighafi kutoka Afrika, lakini zinapofika hapa tunazichakata in a form of chemical, not natural again, yani kwa kemikali. Ikisha kuwa kemikali ndipo tunapoichakata inaenda inakuwa na vitu hivi, itakubusti kwenye nguvu, itakuua mzunguko wako wa damu, itakusababishia matatizo ya moyo, inaweza kukusababishia kifo. Ni mara nyingi unasikia fulani amekufa, amekutwa guest, halafu ana dawa ya nguvu za kiume. Kienda kuuliza, alikuwa na Viagra, dawa za kuboost nguvu za kiume. Lakini watu hawafikirii. Ukienda kuuliza nini chanzo cha kansa, hospitali watakwambia kansa inaweza tu ikatokea, ni ugonjwa ambao bado utafiti haujakamilika kujua kwamba chanzo cha kansa ni nini.
Na wakati kensa, ugonjwa wa kansa unasababishwa na matumizi ya madawa, mrundikano wa madawa mengi yanatengeneza kitu wanaita calcium carbonate kwenye figo. Inapotengeneza hiyo calcium carbonate, ndipo inapofanya ile damu inapoteza ile oxygen. Usafishwaji wa ile damu safi ili iweze kusafishwa ingie kwenye moyo, itoe kwenye moyo irudi kwenye figo kwa ajili ya usafishwaji, unakuwa sio mzuri. Hapo ndipo unaanza kutengenezeka kitu wanaita carcinogenic. Sasa kwa kuwa haya yote yapo, je, hii ni kwa dhumuni la nani? Ndio maana nikawaambia mwe makini, kuna siri zingine ziko kwenye maandiko. Mkiziangalia vizuri mkatumia akili timamu mtagundua kuna maisha mengine tunaishi na tunaletewa ile hapo kwenye maandiko. Ndio maana nikawaelezea hiyo Golgotha, nikawaelezea hiyo kiti cha kurusi, kiti cha enzi, nikawaelezea mifumo ya UN na jinsi dunia zinavyoongozwa. Kwa hiyo wanapoamua, wamekaa kikao chao, wakaamua kwamba aha, sasa inabidi duniani watu wapungue. Na inabidi watu wapungue bilioni 3. Na tunaanza na Afrika kwa sababu Afrika kwanza ni moja ya sehemu ambayo wa Afrika si sehemu ya uchumi wa dunia. Alafu namwambia mtu anasema waongo kabisa, hao ni waongo. Yaani sio ukweli kabisa, au utafiti wao umeupata wapi? Halafu nasema hivyo na chanjo inakuja. Wanasema tunawachoma chanjo. Mnasemaje? Wanasema hamna shida. Unasahau kama tulishakwambia mapema kwamba kuweni makini. Kuna upunguzwaji wa watu bilioni 3 Afrika na ni kikao kimekaa. Na hizo nchi zilizokaa ni moja ya nchi zenye kitu wanaita veto power. Afrika hatuna nchi hata moja yenye veto power. Ninaposema nchi zenye veto power ni zile nchi zinazoweza kuamua kipi kifanyike na kifanyike wapi. Wakiamua wakasema hivi, Tanzania tumeona mwenendo wa viongozi una favor sana wananchi. Kwa hiyo tunafanyaje? Inabidi tupandikize vita Tanzania, wauane wenyewe kwa wenyewe. Katika zile nchi zenye veto power ambazo ni takriban nchi 18, zikiwemo nchi za Umoja wa Ulaya, mmoja nchi kati ya hizo ikasema hapana, basi hiyo vita haitakuja Tanzania. Ila watu wakisema basi sawa, hebu elezea au tujulishe, tufanye hivyo kwa sababu gani? Wataanza kwa sababu kwanza Watanzania washenzi wale. Kama alivyosema Trump. Trump si alizungumza akasema nyewe Waafrika nyewe ni wajinga. Nyie swala lenu tu ni tendo la ndoa tu na imani, ambayo hiyo imani yenyewe hamjui mwanzo wake. Unajua Trump alisema mpaka akasema hivi, nyie Waafrika hamtumiagi akili. Afrika kuna kila kitu. Tuna rasilimali. Ninaposema rasilimali wengine wanasema rasilimali huwa ni nini? Rasilimali, tuna madini ya aina tofauti tofauti. Tuna tanzanite, tuna gold ambayo ni dhahabu, tuna almasi Geita na Mpanda huko, tuna nini hiyo wanaita, tuna ruby, tuna tourmaline, yani tuna madini kibao ya kutosha. Haya, tuna rasilimali ambayo inaweza ikatuzalishia umeme wa asili kama anavyotengeneza bwawa la wapi hapo wanapahitaji hapa nyuma nyuma hapa Selous, pori la Selous, ile bwawa la Magufuli lile. Lakini walileta visa, hapana, hilo bwawa mnaharibu mazingira, mnaharibu si nini, nyie hamjui. Na kuna watu wa bunge kabisa unakuta wamekaa wanasifia, ni mazingira ni kweli yanaharibika, Magufuli hakufikiria vizuri, hilo bwawa inabidi tuliache. Ukifuatilia ndugu yangu, wewe sasa ulishawahi kufika? Hapana. Hayo mazingira yanayoharibika ni mazingira gani? Oh, unajua ule umeme ukiingia angani unatengeneza ozone layer. Ukitengeneza ozone layer, kwa hiyo hewa tunayoivuta itakuwa sio nzuri. Sasa huo umeme ndio unaozidi moshi unaotoka kwenye kiwanda cha breweries kinachotengeneza bia kila siku ambacho mashine zake hazizimi. Ndipo utagundua kwamba hawa wanataka watutawale kibiashara. Tusiweze kujizalishia umeme wetu ili wao wanatuuzia wao umeme na watuuzie kwa bei wanayoitaka, na tusiweze kukataa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania.
Kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget, Fadhaget,